Kwenye matibabu ambayo yanahusiana na mtu mwenye menstrual cycle disorder au mwenye changamoto ya mzunguko wa hedhi, niliwaambia kwamba yapo katika sehemu kuu tatu. Sawa, imegawanyika katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni kipengele cha non pharmacological treatment, kipengele cha pili ni pharmacological treatment na kipengele cha tatu ni cha surgical treatment. Sawa? Sasa nikianza kipengele cha kwanza cha non pharmacological treatment, hiki ni kipengele ambacho na chenyewe kimegawanyika mara mbili. Kuna lifestyle modification, ambayo lifestyle modification hapa nitakuja hapo ndani yake kuna balanced diet, sawa? Kuna kubalance vyakula. Kuna vyakula ambavyo tunatakiwa kula ambavyo huwa vinatusaidia kuweza kurekebisha mzunguko wetu wa hedhi. Lakini kuna issue ya mazoezi, sawa? Unapofanya mazoezi huwa yanakusaidia kuweza kubalance hormone zako na kuweza kusaidia mzunguko wa hedhi uweze kuwa smart na uweze kuwa straight, sawa? Lakini nikienda kwenye kipengele cha pili ambacho ni cha emotional or psychological therapy. Kwenye emotional or psychological therapy kuna baadhi ya wanawake wanaweza kupata changamoto ya mzunguko wa hedhi au menstrual cycle disorder kwa sababu tu emotional yuko disturbed, sawa, au amekuwa affected psychological, hayuko sawa. Kuna baadhi ya mfano, kuna baadhi ya wanawake anaweza kupata hedhi isiyotarajia, sawa, au pasipo kutarajia, kutokana tu amepata tu ile immediate tension, sawa. Kuna tension ambayo ameipata ya haraka. Sasa ile tension imeenda kufanya stimulation zile za hormone ambayo ikampelekea mwisho wa siku apate hedhi pasipo kutarajia, sawa. Kwa hiyo mtu kama huyu anahitaji tu emotional pamoja na psychological therapy aweze kuwa sawa. Sawa? Nikienda kwenye kipengele cha pili ambacho ni kipengele cha pharmacological treatment. Kwenye pharmacological treatment hapo kuna dawa ambazo zipo kwa ajili ya huyu mtu kuweza kuzitumia na kuweza kuwepo na kuweza kuwa sawa. Mfano wa dawa gani ambazo zakatumia? Kwa mfano kama kuna dydrogesterone ambayo ni Duphaston, sawa? Lakini kuna norethisterone, sawa? Lakini pia kuna estradiol contraceptive pills, sawa? Lakini pia kuna progesterone tabs, sawa? Hizo ni dawa ambazo huwa tunazitumia, sawa, kwa ajili ya kuwapa hawa watu, kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya kurekebisha mzunguko wao kwa nini? Mzunguko wao wa hedhi, sawa? Lakini
Kipengele cha tatu, sawa? Before sijaenda kwenye kipengele cha tatu, kwenye hapo kwenye pharmacological treatment, sawa? Tofauti na hizi artificial medicine, hizo medicine ambazo zinakuwa hizo artificial, lakini pia kuna herbal medicine, sawa? Herbal medicine ni dawa ambazo kwa sasa zimekuja kwa kasi sana. Ni dawa ambazo ziko very proper, ziko sahihi sana. Kwa watu wenye changamoto pia ya mzunguko wa hedhi, huwa unaweza kuzitumia hizo dawa na kuhakikisha kwamba mzunguko wako wa hedhi unakaa sawa, sawa? Lakini kuna baadhi ya watu wanakosa neno imani ya kutokuwa na imani ya hizo herbal medicine, na wakati ni dawa ambazo zina testimony nyingi sana, zina ushuhuda mkubwa sana. Watu wengi sana wametumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinawasaidia kwenye mzunguko wako wa hedhi, sawa? Lakini kama kipengele cha tatu ni cha surgical treatment, sawa? Surgical treatment tunajua kuna watu wanapata changamoto ya menstrual cycle disorder au changamoto ya mzunguko wa hedhi kwa sababu wana changamoto labda uvimbe kwenye mayai, wana changamoto labda uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, sawa? Sasa changamoto hiyo huwezi ukaipata kwa non pharmacological treatment au pharmacological treatment. Lazima utaweza kuipata kwa njia ya upasuaji. Ukishafanyiwa upasuaji, hapo ndio unaweza ukalitibu lile tatizo lako ambalo la menstrual cycle disorder au changamoto ya mzunguko wa hedhi. Menstrual cycle disorder au changamoto ya mzunguko wa hedhi. Lakini matibabu haya yote, vipengele hivi vyote vitatu ambavyo nimevielezea, lazima kwanza, cha kwanza lazima uweze kujua, je, chanzo ambacho kinampelekea huyu mtu aweze kupata menstruation hiyo cycle disorder ni nini? Ukishajua source, ndo unaweza ukapata matibabu sahihi ya kuweza kumtibu huyu mtu na akaweza kupona. Sawa? Kwa hiyo nachowasihi sana wagonjwa wangu, wateja wangu, madaktari pia ambao wananifuatilia, sawa? Kabla hujamtibu mgonjwa mwenye changamoto ya menstruation cycle disorder au mtu mwenye changamoto ya hedhi, sawa? Jaribu kutafuta kujua sababu ni nini. Ukishajua sababu ni ipi, basi unaweza ukampa matibabu ambayo ni sahihi na akapona na akarudi na ushuhuda mkubwa kwako kuweza kukushuhudia. Sasa kwa upande wa matibabu ya hormonal imbalance, Na yenyewe yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sawa? Kuna non pharmacological treatment, kuna pharmacological treatment na surgical treatment. Sawa? Kwenye non pharmacological treatment hapo tutaongelea tu kipengele cha lifestyle modification, ambapo kwenye lifestyle modification hapa kuna swala nzima la vyakula. Kuna baadhi ya vyakula tunakula na ambavyo ni chanzo ambacho inaweza kapelekea disturbance ya hormone. Sawa? Lakini hapo hapo kwenye lifestyle modification, kwa nini tunashauriwa sana tufanye mazoezi sana? Mazoezi yanatusaidia kwa ajili kwenda kupunguza mafuta mwilini. Mafuta yanasababishaje changamoto ya hormonal imbalance? Mafuta ambayo ni fat yanazalisha kitu kimoja inaitwa fat cells. Sasa hicho fat cells zinaenda kufanya stimulation ya hormone kwenye pituitary gland. Sawa? Ndio maana saa hizi kuna baadhi ya mabinti wadogo unakuta binti ana miaka 10, 12, sawa? Tayari ashaanza kupata nini? Ashaanza kuona hedhi ambayo inaitwa precocious puberty. Sawa? Amepata balehe ya mapema. Kwa sababu gani? Ukiangalia hata body weight yake ni kubwa, body structure yake ni kubwa, ana mafuta mengi. Kwa hiyo yale uwepo wa mafuta mengi yanasababisha nini? Yanasababisha uzalishaji wa fat cells kwa wingi. Sawa? Ndio maana unashauriwa kufanya mazoezi kwa ajili ya kurekebisha pia mafuta yako yaweze kuwa sawa. Sawa? Lakini kipengele cha pili, kipengele cha pharmacological treatment. Hapo ni pharmacological treatment kuna dawa, zipo dawa nyingi sana ambazo kwenye upande wa hormonal therapy zinaweza zikakusaidia. Sawa? Lakini hapo kwenye upande wa dawa huwa tunatoa dawa kulingana na je, homoni gani ambayo imeathirika. Sawa? Hatutoi tu dawa. Lakini huwa tunaangalia tukishakufanyia labda zile hormonal, tukishafanyia hormonal test, sawa? Tunaangalia je, homoni ipi ambayo imeathirika. Sawa? Tukisha pick homoni fulani ambayo imeathirika, hapo ndo tunakupa dawa sahihi ya kwenda kutumia kutokana na hiyo homoni. Let's say nichukue mfano, sawa? Tukakupima homoni, tukaona progesterone, sawa, ziko juu, sawa? Au una changamoto kwenye progesterone, sawa? Lazima tukupe tabs progesterone uweze kuzitumia kwa ajili ya kufanya regulation ya hizo progesterone. Au tukakupima labda prolactin hormone, sawa? Tukaona kwamba prolactin hormone zako we mama, tena mama mnyonyeshaji, mama ambaye unanyonyesha, ziko chini, ina maana kwamba ndio maana umekuja na changamoto ya maziwa, maziwa hayatoki kwa wingi. Sawa? Una changamoto ya maziwa hayazalishwi kwa wingi. Sawa? Tunaona kwamba kumbe mama tayari ana changamoto ya prolactin hormone. Lazima tutafute dawa ambazo kwa mfano kuna dawa ambayo inaitwa bromocriptine pamoja na cabergoline, sawa? Ni dawa mbili ambazo huwa zinasaidia sana kwenye upande wa prolactin, sawa? Endapo tukiwa na prolactin hormone ikiwa na shida, sawa? Hizi nimechukua tu kama mfano wa dawa, sawa? Ambazo mtu anaweza akazitumia kutokana na ile homoni ambayo imeathirika, sawa? Hatutoi tu dawa randomly, bali tunaangalia homoni gani ambayo imeathirika, basi ndio tukupe dawa, sawa? Lakini kwenye upande wa surgical management kuna wengine wanapata changamoto ya hormone imbalance. Let's say labda kwa mfano mtu ana changamoto ya malignant tumor kwenye pituitary gland, sawa? Kwa hiyo na ambayo inamsababishia apate changamoto ya hormone imbalance. Huyu mtu lazima atataje afanyiwe upasuaji, sawa? Afanyiwe upasuaji ile tumor iweze kutolewa na huyu mtu aweze kuwa sawa. Let's say mtu ana changamoto ya thyroid gland disorder, ana changamoto ya thyroid gland au imeenlarge, sawa? Ana goita, sawa? Huyu mtu lazima atataje afanyiwe upasuaji ambaye upasuaji huo utaweza kumsaidia kuweza kurudisha changamoto ile ya hormone imbalance ambayo ni TSH, thyroid stimulating hormone, T3 pamoja na T4.
Mayai, sawa. Kwa hiyo ni sehemu ambazo mtu ili aweze kuwa sawa lazima afanyiwe upasuaji na homoni zake ziweze kuwa sawa. Let's say mfano kama kwenye upande wa mayai, labda say mfano kawa na mtu kawa na polycystic ovarian syndrome, zile PCOS, akawa na cyst ambazo ni kubwa ambazo yani lazima tu huyu mtu afanyeje, afanyiwe upasuaji. Sawa? Lakini kuna matibabu pia pale kwenye dawa kama nilivyosema mwanzo. Kuna dawa za herbal medicine Ni dawa ambazo saizi ziko zinakuja juu sana, kwa sababu pia zina ushuhuda ambao watu zinawasaidia kuweza kufanya regulation ya homoni zao na homoni kuwa sawa na kuendelea. Labda kama mtu alikuwa na changamoto ya infertility, anaweza akawa fertility, anaweza akazaa vizuri, sawa. Ni kwa upande zote mbili, kwa upande wa kiume na kwa upande wa kike. Lakini kuna watu wana changamoto labda za kukosa hamu ya tendo la ndoa, nasema loss of libido, sawa. Kwa hiyo ambayo imetokana na changamoto ya hormonal imbalance, anaweza akatumia dawa za herbal medicine au hata dawa za artificial medicine na akaweza kuwa sawa. Sawa. Kwa hiyo lakini pia kwenye kipengele hicho pia cha hormonal imbalance, before hujampa mtu dawa yoyote pia, sawa, lazima uweze kujua chanzo ambacho kinampelekea huyu mtu aweze kupata changamoto ya hormonal imbalance, sawa. Iwe wewe mgonjwa, sawa, iwe wewe mtu ambaye unanisikiliza au hata daktari. Kwa hiyo before hujatumia dawa au hujatoa dawa, lazima uweze kujua chanzo cha huyu mtu, kwa nini anapata changamoto ya hormonal imbalance, sawa, changamoto iko wapi, sawa. Ukishajua changamoto, basi unaweza kupata njia sahihi ya kuweza kumsaidia huyu mtu na kuweza kumtibu vizuri, sawa. Niwatakie siku njema, niwatakie wakati mwema. Elshine Healthcare already started, we go like morning star. Your S is our vision. Thank you. Bye.